Habari za wakati huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu limetembelea eneo la Kamata lililopo katikati ya jiji la Dar es Salaam, ambapo maji machafu yaliyotuama kwa muda mrefu yamekuwa kero ya siku nyingi kwa wananchi. Mimi naitwa Brown Juma, karibu. Ni katika eneo la barabara inayoelekea makutano ya barabara ya Nyerere, Nkrumah na Bandarini. Daily News Digital inashuhudia kutuama kwa maji taka ambayo yamekuwa kero kwa wananchi wanaotumia barabara hizi. Na hapa Daily News Digital ikataka kufahamu kulikoni.
Na kama kiongozi ambaye anaongoza bodaboda kanda ya Kariakoo, na haya mazingira tulionayo sio rafiki, na ni vizuri nyewe waandishi wa habari mwe mnakuja kututembelea. Maana yake nini? Ukiangalia hapa jinsi mazingira yalivyo hayaridhishi, na wenye mamlaka ya kufanya mazingira yawe sawa wapo na wanaona. Ni wasihi viongozi wetu ambao mmeteuliwa na Mheshimiwa Rais, ili jambo mliliangalie. Kwa mfano, pikipiki zikipita pale wanadondoka na mizigo yao, wengine wanapata majeruhi. Kwa nini mamlaka inayohusika na maji taka au na maji safi na usalama, kwa nini wasije kuhusika hapa?
Kero yangu kwa haya mazingira tunaokaa hapa, mimi ni dereva bodaboda wa hapa, ni wa muda mrefu sana hapa. Kero kubwa sana iliyokuwepo kama mnavyoiona hapa, maji yani hayakatiki, maji machafu, alafu isitoshe chemba pale wanazibua muda wote, yani pananuka vibaya mno. Sasa najua hili swala serikali wanaliona, lakini sijajua shida ni nini. Umeona? Na viongozi wapo, hili swala wanaliona hapa, lakini bado wanalifumbia macho. Sasa tuelewe shida ni nini? Sisi tunaokaa hapa ndio tunapata shida. Yaani harufu imekuwa ni mbaya sana. Na isitoshe jiji letu ni kubwa, wageni kila siku wanaingia hapa. Kwa hiyo wanavyoona hali kama hii, yani aibu sisi ndio tunajitesa sisi wenyewe. Sasa sijui hali mpaka sasa hivi wanaichukuliaje.
Kuhusu haya maji yanatugea kero kwa sisi wananchi wote wa kanda hii tunaofanya kazi, wapita njia au sio, wafanya biashara. Haya maji ni machafu, sawa, na anaweza kuleta mlipuko wote kuhusu kwenye maradhi, sababu maji machafu sio maji ya mvua ya kawaida. Mvua maana ikinyesha hata manyunyu tu kidogo, lakini hapa maji unakuta yamejaa kibao, watu watakuwa wanazibua vyoo labda ndani humo, ndo maji yanakuja kwa pale.
Mimi kero yangu katika hili eneo ni maji machafu. Mimi ni dereva bodaboda. Kwa kuna wakati tunashindwa kupita hapa, kuna reli, ukipita vibaya unateleza, unaanguka na abiria. Mi naomba kuishauri serikali ijaribu kuliangalia hili jambo, na sio kwamba serikali haina uwezo wa kutatua hili jambo, inao uwezo huo.
Wananchi hawa wakasema licha ya kufanya shughuli zao katika barabara hizo, wameziomba mamlaka husika hasa ofisi ya jiji kuchukua tahadhari kwa haraka hasa katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
Kwa sababu haya maji sio salama, tunasikia ni maji ambayo yanatoka ni maji taka, na tuko katikati ya mji kabisa. Hii ndio Kariakoo Kamata. Kwa hiyo ni wasihi viongozi, ili jambo mlichungulie. Na kawaida kwa watu ambao hawajibiki na kazi zao, hizi lawama wanaweza kumpelekea hata Mheshimiwa Rais, ambao ni jambo ambalo haliwezekaniki. Na kati Mheshimiwa Rais amewachagua, anafahamu uwezo walionao kuwa hili jambo ni dogo sana. Kwa lawama kama hizi unaweza kumpeleka hata Rais Mama Samia, kwa sababu Mama Samia hafai, kumbe wasiofaa ni hao ambao wamewapa uongozi. Kwa nini jambo wasilitazame?
Bwana, kwa hapo mimi nashauri serikali iangalie kwa upande wake, serikali iangalie, maana yake pale tunaweza kupata maradhi kwa ujumla. Serikali iangalie kwa hivyo, yaani wafanye taratibu yote kuhusu maji labda ya sky pale. Maji yanapita tu yanapelekwa baharini.
Kwa hiyo isisubiri wakati shida itokee ndio iamue kutekeleza kwenda kutoa haya maji, wakati tayari watu wameshaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo nadhani walitatue mimi mapema, kwa ushauri wangu ni huo.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili.
Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Kufuatia tatizo hili, Daily News Digital haikuishia hapa na kuzungumza na mhandisi wa halmashauri ya jiji anayehusika na ujenzi wa mifereji Benjamin Mboya, ambaye amesema wapo katika mchakato wa kuondoa kero hiyo kwa kushirikiana na wakala wa barabara nchini TANROADS.
Kuna kitu tulifikiri kufanya, lakini sasa kutokana na hiyo limitation ya umiliki wa barabara
Mm.
tumewaconsult wao kama wamiliki wa barabara hiyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunasubiri jibu lao linakuwaje, yani hawajatupa jibu la moja kwa moja kwamba wanafikiri nini kifanyike, lakini tushakuja na injinia wao hapo, tumekagua, tumeangalia hali halisi.
Mm.
Kwa hiyo tumeliacha kwao, tunasubiria nani wao sasa wanasemaje.
Mm. Labda mligundua tatizo ni nini? Ni maji tu ya mvua ama kuna chambers zimeachia?
Inaonekana kuna chemba za miaka mingi ambapo zimeziba na hivyo zinahitaji kufanyiwa kazi, yaani kuna na mahali ambapo panatakiwa kujengwa chemba nani hii mtaro mpya ili kuweza kuondoa hilo tatizo.
Mm. Mm.
Hiyo inahitaji ushirikiano baina ya TANROADS, maanake lazima tupitishe hiyo chemba tupitishe huo mtaro kwenye barabara ya Nkrumah. Sasa hii barabara ya Nkrumah iko under TANROADS na iko chini pia ya mkandarasi huyu wa anayejenga nani phase 3 ya nani ya BRT.
Kulingana na maelezo haya, Daily News Digital itaendelea kukuhabarisha kuhusu hatma ya utatuzi wa tatizo hili. Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo, tafadhali fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, X, Facebook na tunapatikana kama Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.